Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo ambalo Muislamu anapofanyiwa anatakiwa alithamini ni mwaliko. Mtu anapokualika maanake amekuheshimu. Mtu anapokualika maanake amekujali. Mtu anapokualika maanake amekuthamini. Kwa hivyo na wewe unapoalikwa, itikia ule mwaliko ulioalikwa bila kumtizama aliyekualika ni nani, alipokualika ni wapi, yeye ni vipi na wewe ni namna gani. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha du'iya ahadukum falyujib, mmoja wenu atakapoalikwa na aitikie na ukubali ule mwaliko. Fa in kana saima falyusal, ikiwa atakuwa amefunga na amuombee dua, amuombee baraka yule aliyemwalika. Wa in kana muftira, na ikiwa atakuwa yule aliyealikwa ni mwenye kula, yani hakufunga, faliyat'am, basi naende akapokee kile chakula, ende kwenye ule mwaliko ili auitikie akale. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii wanawachuoni wanasema inazungumzia hasa chakula cha walima, chakula cha kwenye harusi pamoja na mialiko mingine. Ikiwa mtu amekualika, manake mtu huyu amekuthamini, amekujali, amekupa heshima, amekupa mapenzi. Kwa hiyo watakiwa uitikie mwaliko wake. Ikiwa bahati mbaya wewe utakuwa umefunga, basi we muombee dua, muombee baraka. Waweza kwenda mahali pale ukasaidia katika jambo la zile shughuli iliyokuwa pale, fanya hivyo ili kuonyesha kujali kwako. Lakini ikiwa itakuwa wewe si mwenye kufunga, nenda, usijitie kwamba wewe uko bizi sana, wewe huna nafasi, wewe huna hivi. Hapana, utakuwa umevunja heshima ya mwaliko. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa sallam pia alitupa nafasi kwamba mtu akiwa anakualika na wewe una ada yako ya kufunga, mathalan mtu anakualika kabla ya siku, kesho ni Alhamisi, wewe una tabia ya kufunga Alhamisi, lakini leo anakuambia kesho, bwana, nakualika kuna walima ya mtoto wangu, wewe chagua. Unaweza ukaenda kwenye mwaliko ukaitikia mwaliko, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ile saumu yako. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuthamini mialiko ya wenzetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe mapenzi baina yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.